Mwambie Mungu umefika. Elezea Mungu, mwambie umefika. Mwambie Baba, nimefika kwa hema lako. Mwambie Baba, nimefika. Mwambie Baba, niko hapa, nimefika. Mwambie Baba, nimefika, niko hapa. Mwambie Baba, nimekuja, niko hapa. Mwambie Baba, nimefika. Nimefika nikaweze kukuona. Nimefika nikaweze kutembelewa na wewe. Mwambie Baba, nimefika. Mwambie Mungu, nimefika, niko hapa. Niko hapa na kungojea useme na mimi. Mwambie Baba, niko hapa na kungojea. Na kungojea useme na mimi. Na kungojea uongee na mimi Baba. Mwambie Baba, nimefika. Mwambie Mungu wako umefika. Mahali alikwambia uende, mwambie Baba umefika. Mwambie Baba, nimefika. Nimefika kwa hema yako. Nimefika kwa madhabahu yako. Baba, nitembele useme na mimi. Mwambie Baba aseme na wewe. Mwambie Baba aseme na maisha yako. Oh, oh. Katika hali ya kunyenyekea na kuomba, chukua sadaka yako ya madhabahuni. Chukua sadaka yako ya madhabahuni ambayo umekuja ukisema ya kwamba Baba, nimefika kwa madhabahu yako. Chukua sadaka yako ya madhabahuni. Ni masaa watoto wa Mungu, chukua sadaka yako ya madhabahuni. Njoo na sadaka yako kwa madhabahu ukisema, mimi Baba nimefika mahali uliniambia niende. Mwambie Baba, nimefika. Sadaka yako ni kujitambulisha kwa Baba, ukimwambia umefika. Ni kujitambulisha kwa madhabahu ambayo itasema na wewe. Ukiambia madhabahu nimefika. Ukiambia madhabahu nimekuja, useme na mimi. Nimekuja madhabahu ya Baba iongee na mimi. Nimekuja Baba nikuone. Njoo na sadaka yako ambayo unasema. Nimekuja Baba useme na mimi. Nimekuja kwa hema yako nikuone. Oh Baba. Oh Baba. Oh Baba. Mungu wa Israeli tumekuja. Mungu wa Israeli tumekuja tukuone. Oh Baba. Oh Baba. Ulisema sisi si yatima tena. Baba, tumekuja watoto wako. Tumekuja tukuone Bwana. Tumekuja tukuone. Oh, rika ya mama. Oh, rika ya derebo. Asante. Asante Bwana Mungu kwa wema wako. Asante kwa sababu ya masaa ya umetupatia masaa ya mchana huu, ili kwamba Baba tukakuja kwa madhabahu yako ili ukaseme pamoja nasi. Asante kwa sababu ya hema hili lako Baba, tumekuja ukaseme nasi tukakutane na wewe. Baba, tunahitaji kusema na wewe, tunahitaji kusikia sauti yako.
Njoo Baba kwa wema wako, njoo kwa nguvu zako tukakuone. Njoo kwa wingu lako la utukufu tukakuone, mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya watu ambao wamekuja katika hekalu hili Baba, ukaweze kuwatembelea na kuwatenda mema, ukakutane na kila mmoja wao, haja kila mmoja ukaikutane nayo. Baba, tunakupenda, tunakutamani sana, tunajaa na wewe, tunajaa na wewe Yesu, tunajaa na wewe, tunajaa na wewe mfalme wa amani, tunakutamani, tunakutamani ukajae katika maisha yetu, tunakutamani Baba ukaweze kusema pamoja nasi. Baba, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante Bwana, mimi kama chombo chako niko tayari kutumika. Nisaidie Baba, nitumike sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Mungu, wewe ni wa ajabu, nakupenda. Nakupenda Baba na nakutukuza. Na ni kwa jina la Yesu Kristu tumeomba na hata kuamini. Wateule katika nyumba wakaseme amen. Kama ni Baba Mungu wa Israeli unamfanyia hiyo, inua mikono yako juu vizuri, ukampe Baba makofi mazuri ya heshima ya kumwambia Baba asante. Asante umeniwezesha kufika katika nyumba hii siku ya leo. Asante maana nimekuja ili ukaweze kusema na mimi. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Asante maana wewe unaweza. Asante Bwana maana unatosha. Asante. Katika nafasi hiyo, chukua nafasi yako ya heshima ukaweze kuketi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, ikiwa ni ibada ya ukombozi. Nasema kwamba karibuni sana katika ibada ya siku ya leo. Fungua moyo wako. Mungu yuko tayari kututembelea na hata kututenda mema. Ni yule mtu ambaye atakuwa yuko tayari. Baba amesema kwamba yuko tayari kufanya haja ya moyo wake vile ambavyo ulikuwa umemuomba. Masaa haya namchukua nafasi hii kuwakaribisha na kuambia kwamba Baba nimemwacha akiwa kwa salama. Amesema kwamba yeye anajiandaa kwa sababu ya ibada ya jioni, lakini akasema kwamba nitakapofika katika nyumba nikaweze kuwapatia salamu zake. Pokea salamu za mzee, ako salama. Wale wageni wetu ambao mmekuja, ikiwa ni mara yenu ya kwanza kufika katika ibada ya siku ya leo, kwa majina najulikana kama Pamela Wafula, na ukipenda sana najulikana kama Mama J, na Mungu akubariki sana. Na siku ya leo Mungu amenituma ili kwamba nikaweze kusema pamoja na wewe, na ninakuomba tu ya kwamba ukafungue moyo wako, maana Mungu anaenda kukutenda mema na akujalie haja ya moyo wako. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wazee, Deaconess, Pastor Mary na wahuduma wote. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nami katika ibada ya siku ya leo. Tunaenda katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Samueli wa pili, samahani, mlango wa 9 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Maandiko inasema hivi: Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nimpate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Ujumbe wa siku ya leo, Mungu amenituma nije nikwambia kwamba oda imetolewa. Oda imetolewa katika maisha yako. Oda imetolewa. Baba amenituma nije nikwambia kwamba ameshaachilia oda ili kwamba ukaweze kutolewa katika zile shida uko nazo. Oda imetolewa. Baba amesema lazima siku ya leo ya Ijumaa ukaweze kutolewa katika nyumba ya umasikini. Oda imetolewa ili kwamba katika ile kazi ambayo unafanya, unafanya kazi ya kuchoka, unafanya kazi ya kukusumbua akili. Baba amenituma nije nikwambia kwamba amepeana oda ya kwamba hiyo kazi unayoifanya ili kwamba ukaweze kuinuliwa juu. Ndio maana Baba amenituma nije nikuongee na wewe nikwambia kwamba ameshapeana oda. Yale maisha ambayo unakaa ya kudunisha, Baba ameniambia kwamba hiyo maisha si yako. Baba amenielezea nije nikwambie maisha unayokaa si maisha yako. Baba amepeana oda ili kwamba ukaweze kutolewa katika nyumba ya Makiri. Leo ni siku ambayo watoto wa Baba katika nyumba hii tumekaa katika za nyumba za Makiri. Baba leo ametumana, hatutaendelea kukaa katika nyumba za Makiri, hatutaendelea kukaa katika mikono ya wachawi, hatutaendelea kukaa katika magonjwa, hatutaendelea kukaa katika pressure, hatutaendelea kukaa katika kufinyiliwa. Baba amenituma nije nikwambie oda imetolewa. Baba amenituma nije nikueleze oda imetolewa katika zile shida. Oda imetolewa, hautakaa kwa shida tena, hautakaa kufinyiliwa tena. Baba amenituma nije nikueleze oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa katika maisha yako. Oda imetolewa. Ile kunyanyaswa umenyanyaswa, Baba amenituma nije nikwambie oda imetolewa. Hautakaa kwa uchawi, oda imetolewa. Hautakaa kwa magonjwa, oda imetolewa. Baba amenituma, Baba amenielezea nije nikwambie oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Pale walikuweka, oda imetolewa. Leo ni siku yako, utaondoka. Leo ni siku yako, utapenya. Baba amesema oda imetolewa. Baba amenituma nije nikueleze oda imetolewa. Ile njia ambayo walikuwa wamekuweka, Baba amesema hautaendelea hapo. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa kwa maisha yako. Hautaendelea kukaa. Wamekufinyilia vya kutosha, wamekunyanyasa vya kutosha, wamesema ya kwamba hautaendelea kikazi, wamesema ya kwamba hautaendelea kifedha, hautapanuka tena. Wamekupimia mahewa, wamekupimia mipaka, wakasema ya kwamba hautavuka hapa. Mimi nimekuja kukwambia, Baba amenituma nije nikwambie, mahali walikuweka hapo si pako, mahali walikuingiza hapo si pako. Nimekuja kuongea na mtoto wa Mungu, nimekuja kusema katika maisha ya mtu, nije niseme ya kwamba oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa katika maisha yako. Oda imetolewa, oda imetolewa ili ufanikiwe. Oda imetolewa ili upone. Oda imetolewa ili uokolewe. Baba amesema, Baba amenielezea nije nikwambie wewe mtoto wa Mungu, hautakaa pale. Wewe Yefta, wewe mtoto wa Mungu, mtoto wa Yonathani, maandiko inasema Mungu alitumana. Daudi aliuliza, je, ninauliza kutapatikana Katika nyumba ya Shalom, je, ninauliza kutapatikana katika nyumba ya Shalom? Kutapatikana mtu katika nyumba ya Shalom ili mimi nikamtende mema, ili mimi nikaweze kumwokoa, ili mimi nikaweze kumponya? Baba anauliza, Baba anatafuta mtu ambaye atatendwa mema. Baba ametumana, Baba ametoa oda. Mungu ameniambia ametoa oda ili kwamba katika nyumba hii tuokolewe, ili kwamba katika nyumba hii ili kwamba oda imetolewa, oda imetolewa katika nyumba ya Makiri. Hautakaa kwa nyumba ya Makiri tena. Baba ametumana, Baba amenielezea nije niongee na mtu katika nyumba hii, katika nyumba ya Shalom, katika nyumba ya Wafula. Baba ametumana nije niseme ya kwamba ikiwa kutapatikana, kama kuna mtu, kama kuna mwana katika nyumba ya Shalom ili atendwe mema. Leo ni siku ambayo tunatendwa mema. Leo ni siku ambayo tunaokolewa. Leo ni siku ambayo tunaokolewa. Leo ni siku ambayo tunapandishwa vyeo. Baba amesema oda imetolewa. Baba amenielezea oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Haijalishi wamekuweka wapi. One thing I know, one thing I know, oda imetolewa. One thing I know, one thing I know, oda imetolewa. Hautakaa hapo tena, hautakaa hapo tena. Mahali walikuweka siku nyingi, hautakaa hapo tena. Hata kama wewe ni kiwete, hata kama wanakuona vile wanakuona, lakini mawazo ya Baba iko tofauti. Watu watakuona wewe ni bure, watu watakuona wewe haufai. Jambo moja ninajua, Baba ametumana, Baba ametumana katika nyumba ya Shalom, katika ibada ya leo, ibada ya impartation. Baba ametumana, Baba ametumana, oda imetolewa, oda imetolewa, ukatendwe mema. Oda imetolewa, ukatendwe mema. Oda imetolewa, ukapandishwa juu. Oda, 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 ah! Oda imetolewa. Hautakaa hapo tena, hautakaa kwa magonjwa tena, hautakaa kwa kuhangaika tena. Baba ameniambia nije niueleze, nije niongee na wateule, niwaambie ya kwamba mwenye wewe amekuona, mwenye wewe anakutafuta, mwenye wewe anakuhitaji. Oda kutoka mbinguni, oda imetolewa ili nije nikwambie Baba ametumana ili ubarikiwe. Baba ametumana ili uokolewe. Baba ametumana ili wewe upone. Hautakaa kwa mikono ya, hautakaa kwa mikono ya. Baba ametumana, Baba ameeleza, Baba amesema oda imetolewa ili watu wapone, ili watu watoke kwa umasikini. Baba amesema, Baba amenituma nije nikwambie oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Shadrach, Meshach na Abednego wakarushwa katika tanuru ya moto. Walijua ya kwamba hapo kwa tanuru ya moto hawa vijana watatu watakuwa wamemalizika. Hawakujua ya kwamba kuna Mungu anayeangalia, kuna Mungu mwenye haki. Mungu akatumana, Mungu akanyima mfalme usingizi. Mfalme hakulala, mfalme hakulala, akatumana, Sema ya kwamba hapa kwa tanuru ya moto Shadraka, Meshaka na Abednego watolewe nje. Ndio maana nimekuja kukwambia amri kutoka juu, amri kutoka kwa Baba. Baba amesema pale walikuweka hapo kwa mashimo ya Baba amenituma nije nikuambie leo ni siku yako, utatoka kwao, utatoka kwa mikono yao, hautakaa kwao, hautakaa kwao, hautakaa kwao. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda kutoka kwa Baba, oda imetolewa. Nitasema mara saba. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Nitasema tena, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda. Hawatakuweza. Baba amesema hawatakuweza. Mahali walikuwa wamekupata, mara hii watakutafuta, hawatakupata, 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 hawatakupata. Watangojea sana kilio kitokee kwako, hawatakupata. Baba amesema hawatakupata. Nitasema tena, hawatakupata. Ninasimama na ujasiri nikisema ya kwamba hawatakupata, ni kwa sababu oda ya Baba, oda ya Baba, Baba ameongea, oda yake imenitosha. Baba amesema nije nikueleze, hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Waliokuchezea miaka mingi hawatakupata, hawatakupata, hawatakuweza, hawata. Nimenyamaza ili uongee kitu mbele za Baba, umwambie Baba, asante kwa oda yako, maana oda yako imenitosha. Ongea na Baba kitu, ongelesha Baba kitu, ongelesha Baba kitu, mwambie Baba vile unataka, ongelesha Baba kitu. Baba ametumana katika madhabahu yake, amesema ya kwamba oda imetolewa. Wewe mwenye umeambiwa una kitu gani ya Kayama rietara rikoyamama rikoletelebo urekalamaleta litelele rikolamamole rikayate riteleboleka akolatalabo shetelelebo rikalanta retalabosete rikayamama yatalabo ritelebola kayema shatelebo rikayamama. God of my father, God of my father, rikayanta boretelebo rikalantalabo shatelebo rikayamama lekoyabo. Oda, oda imetolewa, oda imetolewa. Hakuna mtu katika nyumba hii atabaki kwa nyumba ya Makiri. Hakuna mtu ambaye atabaki kwa nyumba ya Makiri. Leo ni siku ambayo oda ishatolewa. Watoto katika nyumba hii tutatoka sisi wote, tutatoka sisi wote. Hakuna vitu vyetu ambavyo vitabaki kwa mikono yao, maana oda imetolewa, maana oda imetolewa. Oda ikishatoka hakuna mtu wa kukuzuia. Waliokuwa wamekuzuia leo hawatakuzuia. Ni kwa sababu oda imetolewa, ni kwa sababu oda imetolewa. Hata kwa miungu yao hautabaki huko. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda Imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda kutoka kwa Baba, oda, oda. Hakuna kitu kitakachobaki kwa mikono yao. Hakuna kitu kitakachobaki kwa miungu yao. Hakuna kitu kitakachobaki kwa mikono yao. Kuna siku nilisema watabaki empty, maana oda imetolewa, maana oda imetolewa. Masaa imefika waliokuchezea, masaa imefika waliokudharau, masaa imefika waliokuona bure, masaa imefika waliokuona si kitu. Baba amepeana oda, Baba amepeana oda, Baba amepeana oda, Baba amepeana oda, ili nije niseme nikwambie ya kwamba masaa yako ya kuokolewa, masaa yako ya kuokolewa. Baba anatafuta, Baba ameniuliza ikiwa kuna mtu katika nyumba hii. Baba ameniuliza ikiwa kuna mtu katika nyumba ya Shalom. Baba anataka amutende mema, Baba anataka amutende mema. Baba ametumana, Baba ametumana. Oda imetolewa, oda kwa maisha yako, oda imetolewa, oda kwa pesa yako, pesa yako, oda imetolewa, oda imetolewa. Walisema ya kwamba hakuna siku utafanikiwa, walisema ya kwamba hakuna siku utaendelea, lakini wao waliongea, lakini Baba ndio final. Baba ndiye ameongea. Baba amesema ya kwamba anaulizia ikiwa kuna mtu katika nyumba ya Shalom. Baba anaulizia ikiwa kuna mtu katika madhabahu ya Shalom. Madhabahu ya Shalom yataka kutenda ya mtu mema. Madhabahu ya Shalom, madhabahu ya Shalom inataka kutenda mema. Madhabahu ya Shalom imepeana oda. Madhabahu ya Shalom imepeana oda. Madhabahu ya Shalom inatafuta mtu ambaye atafunguliwa. Madhabahu ya Shalom, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Usikate tamaa na kuona unaisha. Hapana, Baba amenituma nije nikwambie oda imetolewa. Anatafuta mtu ambaye atamtenda mema. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda kwa maisha yako, oda imetolewa, oda kwa ndoa yako, oda imetolewa, oda kwa maisha yako, oda kwa kazi yako, oda imetolewa. Baba amesema hautakaa hapo. Baba amesema nyumba ya Makiri siyo nyumba yako, siyo nyumba yako. Wewe ni mtu ambaye wa kuendelea juu. Wewe si mtu ambaye ni wa kuombaomba. Wewe si mtu ambaye ni wa kukula chenye unataka. Wewe unakula vitu hivi hivi. Baba amesema hautakaa hapo katika nyumba ya aibu, hiyo nyumba ya Makiri hautakaa hapo. Nyumba ya utasa hautakaa hapo. Nyumba ya aibu hautakaa hapo. Kitanda cha magonjwa hautakaa hapo. Kitanda cha mateso hautakaa hapo. Baba ametema, Baba ametumana. Oda imetolewa, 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 oda, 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 oda imetolewa. Tumekaa katika nyumba ya Makiri Siku nyingi, zile siku tumekaa kwa nyumba ya Makiri, hiyo siku zimetosha, hatutaendelea kukaa hapo tena. Hiyo siku tumekaa, siku nyingi tumekaa tukilia, siku nyingi tumeikaa tukiomboleza, siku nyingi tumekaa tukisumbuka, tunashindwa tutafanya kitu gani. Siku nyingi tumekaa tukihangaika na tuna kazi. Siku nyingi tumekaa tukipiga miguu chini, tukipita kila wakati, kila mahali tunapita wanatuchekelea, kila mahali tunapita wanatusonya, wanaulizana Mungu wake alienda wapi? Kila wakati ni kanisani, kila wakati anajifanya ameokoka. Hiyo ni nyumba ya Makiri. Na leo Baba ametumana, wewe ambao unatukanwa, wewe ambao unadharalishwa, wewe ambao unaonekana bure, leo oda imetolewa, leo oda imetolewa. Wamesema ya kwamba hautaweza kupata mtoto. Nimekuja kukwambia utapata mtoto, utapata mimba, utafanikiwa. Ni kwa sababu oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa kutoka kwa madhabahu. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda, oda imetolewa ili kwamba tukaweze kufanikiwa, tukaweze kupona, tukaweze kuendelea pale mahali walikuwa wametuweka. Leo ni siku ambayo tunapeana bye bye pale mahali walikuwa wamekuzoea, kila mahali wanakupata hapo. Leo ni siku ambayo tunapeana bye bye. Kuna mtu katika maandiko inasema ya kwamba kulikuweko na mtu kipofu. Yule mtu hangejielewa, huyo mtu hangewezekana, hakuna mtu angempa msaada. Lakini jambo la kushangaza, Mungu alipokuwa anapita, Yesu alipokuwa anapita, huyo mtu akasikia habari, akasema ni nini inaendelea? Huyo mtu akaambiwa ni Yesu anapita. Huyo mtu hakunyamaza, huyo mtu hakunyamaza, huyo mtu aliendelea akapaza sauti, vile ambavyo katika nyumba ya Shalom, vile ambavyo katika nyumba ya Shalom. Leo kuna mtu katika nyumba hii ambaye anapiga kelele akiitana Mungu wa Shalom. Leo kutapatikana mtu, leo kutapatikana Bartimayo, Bartimayo ambaye anasema nimekuja kwa hiyo nyumba, nimekuja kwa madhabahu ya Shalom. Leo lazima nikutane na Mungu wa Shalom. Nami leo nimekuambia, nimekuja kukuambia madhabahu ya Shalom, madhabahu ya Shalom imenituma kwako nije nikwambie leo ni siku yako ya kutendewa wema. Leo ni siku yako ya kufanyiwa makubwa. Leo ni siku yako, jiandae kupanuka. Walisema ya kwamba tumempimia, hawezi akaendelea, tumempimia, hawezi akasonga. Leo nimekuja na ujasiri nije nikwambie, jiandae, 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 jiandae. Oda imetolewa, jiandae, maana masaa ya wewe kupanuka na kuendelea yamefika. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Baba amenituma nije nikuambie, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Kuna watu ambao katika nyumba hii unaonekananga kwamba huwezi ukakaa na watu kiwango fulani. Wewe ni mtu ambaye haufai kukaa na watu. Nimekuja kukuambia masaa imefika, oda imetolewa. Utawapata mbele, utawapata mbele. Yule mtu maandiko inasema alipokuwa ameketi katika mlango wa kuombaomba, maandiko inasema watu walizoea wakimpita kila wakati, watu walizoea wanampita wakimwacha. Lakini jambo la kushangaza, oda ilitoka juu, yule mtu alijipata akiwa pamoja. Wamezoea.
Kitu unapewa vitu ambavyo si vya dhamana kwako, havina maana. Mtu anaokota okota vitu, zile nguo ambazo zimeraruka, nguo imezeeka hata haina maana, hiyo ndio mtu anachukua na kupatia nguo ambayo hatukiangalia hauwezi ukaenda nayo mahali. Hiyo ndio nasema katika hiyo nyumba ya Makiri, nyumba ya Makiri kuna vitu ambavyo havina maana. Nyumba ya Makiri ni vitu ambavyo watu ambao hawawezi wakajipeleka wenyewe. Leo Baba ameniambia, amenielezea kwamba watu ambao wamewekwa katika nyumba ya Makiri, watu ambao wamewekwa katika nyumba ya uchawi, watu ambao wamewekwa katika waganga, watu ambao wamepelekwa kuzimu, watu ambao wameongozwa wanapelekwa katika mizimuni, hauwezi ukawa na kitu kizuri. Unapoanza kuona hatua ya kuona mambo mazuri, unapata mambo yamebadilika, unapata mambo yamekugeuka, unapata ile njia ulikuwa unaitaka kuendea, unapata umezuiliwa. Leo Baba ameniambia chochote kilichokuwa kimewekwa mbele ili kwamba kikaweze kukuzuia, ili kwamba kikaweze kukuzuia, ili kwamba kikaweze kukupinga, Baba amenielezea nije nikwambie kwamba oda imetolewa na nimepakwa mafuta, nimepakwa mafuta na Baba. Baba ameniambia leo ni mimi simba wako, leo ni mimi simba wako. Mimi simba nimekuja katika nyumba ya Makiri, mimi simba sitaogopa. Leo mimi nimekuja ili kwamba nikwambie oda imetolewa pale walikuweka, oda imetolewa. Mimi ni simba wako, mimi ni simba wako, mimi ni simba wako. Simba nimekuja, simba nimekuja, simba nimekuja pale kwa mizimu. Simba nimekuja, sitaogopa lolote. Simba nimekuja, nimepakwa mafuta, nimepakwa mafuta. Simba nimekuja pale kwa mizimu, mimi simba nimekuja. Baba amenituma, Baba amenielezea, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa pale kwa magonjwa, pale kwa shida zako. Baba amenituma nije nikueleze, oda, oda imetolewa, oda imetolewa, oda, oda imetolewa, ili kwamba Mefishabothi, Mefishabothi, oda imetolewa. Mtoto Yonathani, oda imetolewa. Nikutoe kwa nyumba ya umasikini, nikutoe kwa nyumba ya majuto, oda imetolewa. Nikutoe kwa nyumba ya utasa, oda imetolewa. Baba ameniambia kwamba nije nikutoe pale, nikupeleke mahali ambapo, nikupeleke kwa madhabahu. Sasa ndio maana nimekuja, nimekuja na amri, nimekuja na amri yenye Baba ameniamrisha ili kwamba nije nikutoe. Leo nimekuja kukutoa, nikupeleke kwa madhabahu, nikupeleke kwa madhabahu. Yule kijana akaambiwa, simba akaambiwa, endo mulete, endo mulete yule kijana, umulete hapa kwangu. Baba ameniambia nije nikuchukue, nikupeleke madhabahuni. Hapa madhabahuni ndipo kuna uzima, hapa madhabahuni ndipo kuna kile unataka, hapa madhabahuni ndio aibu yako itaondoka, hapa madhabahuni ndio kuna pesa yako, hapa madhabahuni, hapa madhabahuni ndio kuna shamba zako, hapa madhabahuni ndio kuna mali yako. Ndio maana Baba amenituma nije nikwambie, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa, oda imetolewa. Hawataendelea kukufinyilia tena. Maandiko inasema, Danieli akachukuliwa akatupwa kwenye tundu la simba, Akijua ya kwamba atakapofika katika tundu la simba, atakapofika katika lile shimo, atakapofika katika lile shimo, atararuliwa na simba. Hawakujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na Danieli. Hawakujua ya kwamba wanaocheza na wewe, hawakujua ya kwamba Mungu anaangalia hatua zako. Hawakujua ya kwamba Mungu akiwa juu mbinguni, Mungu anaangalia. Sasa Baba amenituma nije nikwambia kwamba popote pale walikuweka, leo ni siku yako. Popote pale walikuingiza, leo ni siku yako. Hautakaa hapo, hawatakumaliza. Leo Baba amenituma nije nikwambia kwamba oda imetolewa ili kwamba nikuje nikutoe kwa magonjwa, nikutoe kwa anasa, nikutoe kwa fitina, nikutoe mahali ambapo walikuweka kwa mahali mbaya, walikuweka mahali ambapo kila wakati jina lako ni jina lako linaibika. Baba amenituma nije nikwambie leo ni siku yako, utaheshimika. Baba amenituma nije nikwambie utatajirika. Baba amenituma nije nikwambie utaendelea, utaendelea, utaendelea. Baba amesema utafanikiwa, hautakaa kwa magonjwa, hautakaa kwa aibu, hautakaa ukipigwa pigwa. Baba amesema utafanikiwa. Oda imetolewa. Nimenyamaza, nikupe masaa, nikupe dakika, useme kitu kwa Baba, mwambie kitu kwa Baba. Madhabahu haya yameongea na wewe, madhabahu ya Baba imesema na wewe, madhabahu ya Mungu imeongea kuhusu madhabahu yako, imeongea kuhusu maisha yako. Wewe unasema kitu gani? Wewe unaongea kitu gani? Wewe unasema kitu gani? Vile ambavyo madhabahu imeongea na wewe, vile ambavyo Baba ametumana, wewe unasema kitu gani? Wewe unasema kitu gani? Wewe unasema kitu gani? Wewe unasema kitu gani? Walisema utapata kazi, ukitaka kwenda kupata kazi milango inafungika, hauwezi ukapata kazi tena. Sasa oda imetolewa, wewe unasema kitu gani? Oda imetolewa ili kazi upate, ili maendeleo uendelee, ili ununue nyumba. Wewe si wa kukaa chini, wewe ni mtu ambaye wa kufanikiwa kila wakati. Oda imetolewa, unasema kitu gani kuhusu huyu baba? Rikaya mama, rikayanta itelebo. Oda imetolewa, oda imetolewa, oda kutoka juu, oda imetolewa, oda kutoka juu, oda imetolewa. Kuna watu hapa ambao tumesema tumekuja katika nyumba hii, Baba amesema na sisi, amesema ya kwamba oda imetolewa. Chukua sadaka yako nzuri ambao unasema ya kwamba asante kwa sababu ya yale mneno ambao Mungu ametumana katika maisha yako. Ule mtu ambaye anasema nimekuja kwa nyumba ya Baba na nyumba ya Baba, Baba amesema na mimi. Chukua sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako nzuri, chukua na fungu lako la kumi ambalo unasema ya kwamba nimekuja kwa nyumba ya Baba ili kwamba Baba akaseme na mimi na Baba ameongea na mimi. Chukua sadaka yako ambao unasema ya kwamba oda kutoka kwa Baba imetolewa. Chukua sadaka yako nzuri, chukua tu sadaka yako nzuri ili kwamba tumpatie Baba tukimwambia Baba asante, maana oda yako imetolewa, na oda yako ikishatolewa kila kitu kwetu kiko salama. Chukua sadaka yako, kimbia na sadaka yako kwa madhabahu, kimbia tu na sadaka yako kwa madhabahu, sadaka yako na fungu lako la kumi, Kimbia tu na sadaka yako kwa madhabahu. Njoo katika hiyo anga, njoo katika anga, njoo katika hiyo anga. Watazamaji wetu ambao mmetuangalia katika runinga ya Shiloh TV, tumekuwa pamoja na nyinyi vile ambavyo tulipoanza. Leo hii tunatamatisha hii kipindi. Angalia, ninakwambia Baba ametumana kutoka juu ili nije niseme na wewe, nikwambie ya kwamba oda imetolewa. Mtazamaji wangu, hautakaa kwa nyumba ya makiri tena, hautakaa katika nyumba ya umasikini, hautakaa katika nyumba ya kuhangaishwa, hautakaa katika nyumba ya aibu. Baba ametumana nije nikwambie, kwa nyumba ya Makiri leo ninakutoa, kwa nyumba ya Makiri leo ninakuondoa, kwa nyumba ya magonjwa leo ninakutoa, kwa nyumba ya waganga leo ninakutoa, kwa nyumba ya wachawi leo ninakutoa. Mtazamaji wangu, Baba amesema oda imetolewa ili kwamba wewe ukatendewe mema. Madhabahu ya Shalom ikaweze kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu ambao unanitazama katika runinga ya Shiloh TV, ni masaa ya kusimamisha madhabahu kwa ajili ya ile mambo ambao Mungu amesema na sisi, kwa ajili ya lile neno Mungu ametoa kwa ajili ya maisha yetu. Mtazamaji wangu, angalia hizo namba ambazo zinapita katika runinga yako. Unaweza ukamtolea Mungu dhabihu yako ya kumwambia Mungu asante kwa oda ambayo umetoa kwa maisha yangu. Ni mimi wako Pamela Wafula kutoka katika kanisa la Shalom Miracle Church. Mtazamaji wangu, asante sana kwa kuwa pamoja nami. Baba aliye juu kaweze kukubariki nyinyi wote ambao mnatutazama kupitia Facebook na hata YouTube. Baba aliye juu kaweze kuwatenda mema. Watazamaji wangu, nataka kuachilia hii neema ambayo iko kwa madhabahu haya. Nikupe, niachilie hii neema ambayo iko kwa madhabahu haya, ili kwamba nikaweze kupatia hii neema pia unapoachana na mimi ukienda, ili kwamba Mungu wa haya madhabahu akaende pamoja na wewe. Naachilia neema, nachukua neema ambayo inatoka kwa haya madhabahu ya Shalom Miracle Church. Nachukua hii neema. Angalia mtazamaji wangu, nachukua hii neema, nachukua kile ambacho ulikuwa unatafuta siku nyingi. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unatafuta siku nyingi katika maisha yako. Kuna njia zako ambazo zilikuwa zimefungana. Leo Baba amenipatia neema, Baba amenipatia neema ili kwamba nikaweze kusema kitu kwa maisha yako. Angalia, ninapewa neema, ninapewa mamlaka, ninapewa uwezo, ninapewa nguvu ya kukufungua wewe mtazamaji wangu. Angalia ninakuja, angalia ninakuja, angalia ninakuja, angalia ninakuletea, angalia nakuletea, angalia nakuletea, angalia nakuletea, angalia nakuletea, angalia nakuletea, angalia nakuletea, angalia nakuletea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, Mungu wa neema awe pamoja nawe. Shalom, nakupenda, nakupenda mtazamaji wangu. Jioni tutakuwa na ibada la waombezi wanajeshi. Njoo tuombe pamoja na mtazamaji wangu. Shalom, Mungu akubariki. Katika nyumba hii, watoto wa nyumba hii, wale ambao wanataka kwenda kazi, angalia,
Naam, basi asante sana mama yetu mpendwa Bishop Pamela Wafula. Tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya mama yetu huyu mpakwa mafuta wa Mungu.
ninakuja kwa madhabahu haya,
Na pia vile vile ni mzoefu wa neno la Mungu na ni mzoefu pia vile vile wa kupeana baraka.
ninakuja kwa madhabahu haya, ninakuja kwa madhabahu haya. Wale wazazi watoto wako ambao wanataka kwenda kazini, angalia, nataka kuachilia kitu kwa maisha yenu, ili kwamba unapotoka ukiingia, hii oda ambayo imetoka kwa madhabahu, hii oda ambayo imetolewa kwa haya madhabahu, angalia, ninaitisha mbele angalia,
Ana moyo mkubwa wa mama, moyo wa mapenzi makubwa, na tamanio lake ni kwamba wewe ukiwa pale nyumbani ukaweze kufunguliwa pale popote ambapo umefungwa. Na pia vile vile tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya kumtumia vikubwa sana leo kwa ajili yako, na pia vile vile kwa kwa ajili yetu. Sisi kama Shiloh TV tunamfurahikia sana mama na tunampenda sana. Pia vile vile nakumbuka tu neno hili la Samueli wa pili, samahani, Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa 3 hadi wa 5 ndio uliosomwa na yule mtumishi Pastor Ida wa maeneo ya Shalom Miracle Church Molem ile Jumapili ya mwisho, wakati ule ambapo tulikuwa pale maeneo ya Bungoma, Shalom Miracle Church, ile ibada ya kwanza. Ujumbe ni huo huo, lakini leo verse ni hiyo hiyo, kitabu ni hicho hicho. Iwapo wakati ule tulikuwa tunaambiwa kwamba tutatoka Delebari, leo mama amesema oda imetolewa. Kwa hivyo ujumbe ni ule ule, na tunashukuru sana Mungu kwa hiyo connection, na ya kwamba wale ambao walikuwa wakitizama kipindi hicho, naamini ya kwamba leo mmepata confirmation ya maneno yale pia vile vile yaliyotamkwa na mtumishi wa Mungu, manake tulikuletea mahubiri hayo moja kwa moja kupitia runinga hii yako nambari 1 ya Shiloh TV. Kwa hivyo leo tumeambiwa ya kwamba oda imetolewa. Uko pale nyumbani ulikuwa una vifungo, uko pale nyumbani ulikuwa umefungwa, ulikuwa unahisi ya kwamba haujiwezi. Uko pale nyumbani ulikuwa tu unahisi ya kwamba huna furaha ya moyoni. Uko pale nyumbani ulikuwa huna pesa, huna fedha, huna raha ya moyoni. Oda imetolewa. Neno la Mungu linasema ya kwamba imani, ukiwa na imani ni uamini yale mambo ambayo bado, ama ni kutarajia yale mambo ambayo ama ni kuwa na hakika wa yale ya yale mambo ambayo hatujayaona. Kwa hivyo wewe ukiwa pale nyumbani, ama mambo ambayo tunayatarajia na pia vile vile bayana ya yale maneno ama mambo ambayo hatujaona. Kwa hivyo hiyo ni imani. Leo neno hili halikuja likasema itatolewa oda. Hapana. Mama yetu mpendwa amesema oda tayari imetolewa. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani, wewe kazi yako ni kuchukua imani na kuamini ya kwamba umepokea. Wakati ambapo tunasimama na imani, wakati tunasikiza maneno haya ya Mungu, manake tumetangulia kusema ya kwamba kila neno ambalo linatamkwa katika madhabahu haya ni neno la wakati, na kama si wakati huu basi ni kesho na kesho kutwa. Chukua neno hilo liweke mahali litakuja kukusaidia, lakini hili la leo lilikuwa ni neno la wakati kwa ajili yako. Kwa hivyo naamini ya kwamba wewe umeokolewa ukiwa pale nyumbani, umekombolewa, umewekwa huru, na hivi sasa una jasiri ama una ujasiri katika kila jambo. Ni wakati tu wa Mungu wa kukubariki, imempendeza kupitia kwa mama yetu huyu Bishop Pamela. Kwa hivyo naamini ya kwamba umebarikiwa, umeinuliwa na pia vile vile umejengwa. Tumesema tu ni vizuri sana kila wakati kama vile ambavyo tulielezwa na baba yetu pia vile vile juzi, kama sijakosea, ya kwamba wakati ambapo tunataka kuamini mambo, yani wakati ambapo tunayaamini mambo ni lazima tutembee katika hiyo action ya kuonyesha kwamba hakika tumeamini.
Hawa ni watu ambao wanaenda kazini, na wapatie hiyo nafasi wakuje kule kazini.
Hilo ni jambo moja. Na pia vile vile submitting to God is accepting, ama ni kukubali kile ambacho kimenenwa katika madhabahu haya.
Lakini kabla wale watu ambao wanahitaji maombi, nitaomba
Kwa hivyo tuendelee tu kusubmit, kukubaliana na Mungu kwa lile ambalo ametuambia leo, na tutaona mabadiliko siku baada ya nyingine. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya neno hilo, na pia vile vile ningependa tu kuchukua nafasi na fursa hii kukualika kwa ibada ya leo jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom.
Leo jioni kutakuwa na ibada ile ya day 3 of 3 days of the praying army ya majeshi la maombi.
Masaa haya ni masaa ya neema. Haya ni masaa ya neema ambayo Mungu anaenda kukutembelea na kutembelewa.
Kwa hivyo tunakualika hivi sasa, tayari kunao ambao wamekuja na hawatatoka, wako hapa wamekita kambi kwa ajili ya kungojea ibada hiyo. Kwa hivyo uko pale nyumbani ungelipenda kujiunga nasi, tunakukaribisha.
Najua kwamba kila mmoja katika nyumba hii una haja moyo wako kuna kitu ambacho unahitaji, ili kwamba Mungu akaweze kukufanyia, Mungu akaweze kukutembelea.
Tuko Tom Mboya Memorial Hall ambayo tu iko opposite Cooperative Bank within Makupa Police Area. Njoo kwa wakati wa sawa ili upate nafasi yako. Njoo kwa wakati wa sawa, samahani, njoo kwa wakati wa sawa upate kiti cha mbele, ili wakati ambapo hata baraka zinaachiliwa uwe wa kwanza kupokea.
Kitu ni kwamba imani yako, ukiwa na imani kwa Mungu, ukiwa na tamaa ya kumwona Mungu, Mungu atakutembelea.
Kupokea ni kwa imani, lakini hata hiyo hatua ya kusema nitaketi pale mbele pia vile vile ni hatua ya imani. Kwa imani tunashinda, kwa imani tunapokea, kwa imani tunaponywa.
Na kwangu mimi ninajua kulingana na vile ninaniona, ukiwa na imani, ukiamini ya kwamba ukitamani, Mungu anaenda kuelewa ambayo umetamani.
Yesu akamwambia yule mtu ambaye alikuwa ameketi katika beside that pool for 34, 38, 34 years, akamwambia inuka, na akainuka na akapona baada ya miaka zaidi ya 30. Kwa hivyo na wewe ukiwa pale nyumbani ujue ya kwamba yule yule Yesu, neno la Mungu linasema ni yeye jana, leo na hata milele, habadiliki.
Hana alipokuwa akimwita Mungu hakwenda akisema kwamba ataombewa na mtumishi wa Mungu.
Lile neno ambalo alilolinena wakati ule linafanya kazi hata leo. Kwa hivyo yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiyo shibisho letu, yeye ndiyo nuru yetu.
Hapana, alitayarisha moyo wake, akasema kwamba nitakapofika katika nyumba ya Mungu, nitakapofika katika madhabahu ya Baba, leo mimi nataka kumwona Mungu, nimekataa kutoka ukawaida.
Tunakualika, tunaendelea kukualika uje ukutane na mtumishi mpakwa mafuta wa Mungu jioni njema hino ya leo, na si mwingine ni baba yetu mpendwa Bishop Robert Elia Wafula, ambaye naamini ya kwamba anajitayarisha hivi sasa, yuko katika anga akijitayarisha tu kwa ajili yako ukaweze kupokea na ukaweze kujengwa, ukaweze kuinuliwa na mambo yako yakapate kubadilika.
Sisi wote katika nyumba hii tukikataa ukawaida, tuseme ya kwamba tumekataa ukawaida, tunataka kumwona Mungu.
Lakini kumbuka kifungu alichokitamka tangia siku ya kwanza ni kile kile cha submit to God therefore
Tumekataa ukawaida, tunataka kutembelewa na madhabahu.
Hakika haya madhabahu yakutembelea na itakupatia haja ya moyo wako.
Resist the devil and he will flee from you. Kwa hivyo we need to know and we need to understand ya kwamba we have to submit to God ili sasa tuwe na zile nguvu na ile haki ya kumresist huyu mwovu ibilisi shetani.
Ina depend na vile ambavyo mwenyewe unaandaa moyo wako.
Kumbuka neno la verse ama kifungu ambacho ama ujumbe ambao umekuwa ukiendelea ni resist the resister.
Itakuitia vitu, itakuitia neema, itakuitia anga kutoka juu kwa Baba, na hilo anga litashuka kwa ajili yako, ili kwamba ujiunganishe na hiyo anga, ili kwamba ujiunganishe na hiyo neema, na Mungu akutendee muujiza.
Kwa hivyo bado tunakualika, na hivi sasa pia vile vile ningelipenda kukujuza ya kwamba bado ibada ya Miracle na Deliverance Service inaendelea ikiongozwa na mama yetu Bishop Pamela. Kwa hivyo uko pale nyumbani ama uko kazini ama uko mahala popote, uko within maeneo haya na ungelipenda kufika mahala hapa, ninakukaribisha tu katika ibada hii.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe imani yako, maana hata nikikuita hapa mbele nikwambia kwamba ulale hapa kwa madhabahu, na kama huna imani hakuna kitu kitafanyika.
Njoo, maombi bado yanaendelea, njoo, bado utaekelewa mkono iwapo kutapatikana hiyo nafasi na hiyo neema, njoo upokee kutoka kwa Mungu.
Hata nikuje hapo mahali umeketi nikuguze, nikutingize, nifanye kila kitu, kama huna imani hakuna kitu kitafanyika.
Usikubali kuketi pale ukafinyiliwa, usikubali kuketi pale ukaumia, usikubali kuketi pale na ukawa haujiwezi.
Lakini hapo hapo ulipo, ukiunganisha moyo wako, uunganishe na tutafunguliwa sisi wote, utatembelea
Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya jumbe fupi hizi ambazo zimetumwa ndani ya mtandao, na pia vile vile tunashukuru sana.
Baba yuko katika imani ili kwamba aweze kukusaidia.
Ningelipenda tu kusoma jumbe fupi.
Baba alitumana katika nyumba ya yule dada, katika nyumba ya Makiri, ili kwamba kijana
Wapo umeniona nimeongea sana, pia vile vile tulikuwa tunangojea nafasi hii. Bernard Mumo anasema amen. Mtumishi wa Mungu Pascal Ngetu wa Shalom Miracle Church pia vile vile anasema amen.
yeyote pale atolewe huru, akawe huru mahali ambapo Mungu, kuna vile ambavyo maisha yako inastahili imani, ni vile ambavyo shetani amekupiga chini, akafanya kila alivyofanya, akakutupisha, akakutoa kwenye njia yako iliyo lazima.
Enoch Kisaka anasema Lugari na wapata through FB but Shiloh TV haishiki. Naamini ya kwamba tumelisikia hilo na tutalishughulikia. Maureen Injaru anasema amen. Pretty Lynn anasema connected, amen.
Lakini leo ni siku ambayo Baba ametumana ili kwamba anaenda kuturegesha katika njia zetu, anaenda kuturegesha katika uhuru wetu, anaenda kuturegesha katika uzima wetu, tutabaki kwa kuhangaika tena.
Alexander Gitonga, asante sana kwa kuendelea tukitizama Shiloh TV sauti ya Tumaini na kutufuatilia. Mungu akubariki, anasema amen. Michael Boniface anasema amen. Rebecca Wandera, mfuasi wetu wa Shiloh TV nambari 1 yeye, na Mary Nyambura anasema order imetolewa in Jesus name, amen.
Ni imani yako ama ni moyo wako.
I love you mom, God bless you mom. I'm watching Shiloh TV now.
Masaa haya ni masaa ya neema.
God bless Shalom Miracle Church Mombasa, more fire. Asante.
Asante.
Mtumishi wa Mungu Pastor Jackson Waruru anasema 100% ibada ilikuwa ya moto sana.
Ni imani yangu ya kwamba nitakapofika pale Jumapili nitaona pia uwepo wa watu ambao nitakutana na nyumbani.
Asante sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu kutoka maeneo ya Shalom Miracle Church Malindi.
Ni watu wanahitaji, watu wanataka kuinua mikono.
Tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu baba yetu mpendwa Bishop Robert Elia Wafula ambaye pia alikuwa akitizama na akatuma ujumbe wake dakika 26 zilizopita, wakati ambapo mama bado alikuwa anaendelea kutupatia neno la leo, akasema we are blessed to have you mom.
Kabla itakapofika masaa ya neema, masaa ambayo utakuwa unatembelea watu wako, itakuita nawe Mungu ushuke utembelee watu wako.
Oh my God, this is so beautiful.
Na hiyo masaa ya neema ambayo imefika,
Anasema napenda vile ambavyo baba yetu anampenda na kumshabikia sana mama.
masaa ya neema,
Inatia moyo sana hata kwetu, na tunaombea waume zetu pia waendelee pia kutufanyia vile vile, waige mfano kutoka kwa baba yetu huyu.
Bible iliandika kwamba nitakapokuita kwa nyumba yako, nitakapokuita masaa watu wako wanakuhitaji, masaa ya ukombozi watu wako wakukuhitaji.
Anasema we are blessed to have you mom, servant of the Lord, at a time like this. Oh, thank you Jesus for your vessel.
Bible iliandika kwamba utashuka, utakuja kwa ajili ya kuokoa watu hawa.
Order imetolewa. Asante sana baba, ubarikiwe, uendelee kuinuliwa na uendelee kujengwa, na pia vile vile tunakutarajia kama watoto wako wana Shalom Miracle Church na kanisa zima ambalo linakufuata ndani ya mtandao, ndani ya Shiloh TV pia vile vile tunakutarajia masaa yale ukaweze pia wewe kutubariki kupitia ama kutoka kwa Mungu.
Na mimi Baba, sasa masaa ndiyo haya, watu hawa wako hapa Baba, naitisha fungu langu la neema Baba, naitisha fungu langu la neema. Njoo Baba kwa ajili ya watu, njoo Baba kwa ajili ya hawa watu.
Kwa hivyo pia vile vile Felista Tuwe anasema glory be to Almighty God.
Mungu wa Israeli, njoo kwa ajili ya hawa watu.
Love you mom. You are one in a million.
Mungu wa mbinguni, njoo kwa ajili ya wao watu.
Be blessed with God. It works.
Mungu wa rehema, njoo kwa ajili ya hao watu.
Connected in Nandi. Asante sana.
Ulisema nitakapokuita utakuja.
Mtumishi wa Mungu pia vile vile Jackson Waruru anasema haleluya, order imetolewa, it is my new season.
Ulisema nitakapokuita utakuja. Sasa leo hii Baba ninakuita.
Hallelujah, this was beautiful. Pia vile vile baba yetu akatuma ujumbe, kwa hivyo alikuwa anafuatilia sana ibada hii ya leo, akasema this is the season of visitation, the moment of explosion, it is fire.
Mungu wa baba ya nyumba, haya ninakuita. Mungu wa madhabahu ya Shalom, sasa ninakuita. Mungu wa madhabahu ya Shalom, sasa ninakuita. Mungu wa madhabahu ya Shalom, sasa ninakuita.
Asante sana baba, tunakupenda sana hata sisi na tumebarikiwa sana, uwepo wa Mungu umejaa sana mahala hapa.
Njoo kwa ajili ya hao watu. Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Mungu amekuja tena, bado ni baba huyo.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Bishop Robert Elia Wafula anasema Mungu amekuja kwa nguvu nyingi.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
It is very true.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Anasema order imetolewa. God bless you mama, asante sana.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Pia vile vile akasema glory to God, I feel the power and the presence of God.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu. Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Ni baba anahakikisha kile ambacho sisi tumekuwa tukikihisi mahala hapa.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu. Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Hakika kumekuwa na uwepo mkubwa sana.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Pia vile vile akasema thank you Lord Jesus.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu. Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Evangelist Stanley anasema tuned in from Bungoma.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Gladys Kikonyo anasema connected at my workplace.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu. Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Caleb Baraza anasema connected from Turkana.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu.
Lord, we are watching live, being blessed by praises.
Baba, njoo kwa ajili ya hao watu. Baba Mungu wa mbinguni, njoo kwa ajili ya hao watu.
Paulo Jambo anasema live from Busia. Kwa hivyo tunashukuru sana Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mmechukua nafasi yenu kushirikiana pamoja nasi, na pia vile vile asante sana kwa baba yetu mpendwa Bishop Robert Elia Wafula kwa kuingia tu katika ibada hii ama kuwa pamoja nasi katika ibada hii kwa utukufu wa Mungu.
Njoo kwa mbinguni, njoo kwa mbinguni, njoo kwa mbinguni, Mungu wa mbinguni, njoo kwa mbinguni, njoo kwa mbinguni,
Na kama vile ambavyo baba yetu amesema, kulikuwa na uwepo, na hiyo ni kweli kabisa, kulikuwa na uwepo wa hali ya juu. Na hivi sasa ninakwambia tu ukiwa pale nyumbani pengine Unatutizama, bado ibada ya Miracle Service inaendelea, na pia vile vile masaa ya jioni tunakualika, njoo ukutane na mtumishi wa Mungu Bishop Robert Elia Wafula, mpakwa mafuta wa Mungu, baba anayewapenda watoto wake, anayechukua nafasi yake kusimama katika pengo, kutulilia, kutuombea, kututafutia nafasi kwa Mungu na hata kutuombea msamaha, kutufundisha vile ambavyo tunaweza kujifungua kutoka kwa vifungo na kutuleta kila wakati karibu na Mungu. Kwa hivyo ninakukaribisha saa 11:30 jioni hapa Tom Mboya Memorial Hall, usikose. Njoo tubarikiwe pamoja, njoo tuinuliwe pamoja, njoo tujengwe pamoja, njoo tujue jinsi ya kumpendeza Mungu na jinsi ya kusimama katika nafasi yetu kama jeshi la maombi. Na naamini ya kwamba wakati unapofika hapa, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Utainuka katika kiwango kimoja kwenda hadi kiwango kingine. Na kuacha hivi sasa nikikwambia shalom, tunakupenda on behalf of Shiloh TV Crew. Barikiwa, inuliwa, jengwa, shalom.